Karibu Tuzo Online.
Nashukuru kwamba Simba ni timu kubwa na tumeonyesha ukubwa wetu. Hatimaye tumepata ushindi tukiwa nyumbani dhidi ya Wydad Casablanca, bingwa mtetezi. Haikuwa kazi rahisi kama watu wanavyochukulia. Haikuwa kazi rahisi kama watu wanavyochukulia wao kwamba walitarajia kuiona Simba inashinda goli 5. Wale sio utopolo bwana. Wale ni Wydad Casablanca.
Walisema lazima mwapige tatu,
Wale ni yani hizo 3 2 5 ni yani hizo ni yani ni level ya kina Utopolo, kina Yanga ndio watu wanaweza kucheza hivyo vipigo. Lakini ukizungumzia hatua hii unacheza na bingwa mtetezi, usitarajie kuona kwamba eti Simba inashinda goli 6, goli 7 au hata sisi tunafungwa goli 5, goli 6. Hicho kitu sahau. Sisi tumeshinda leo goli 1, tunakwenda nyumbani kwake kumfuata Wydad Casablanca katika uwanja wa Mohamed wa 5 Morocco, tukiamini kwamba tunakwenda kubana. Yaani kwamba yule Orlando mwaka jana tulishiriki naye tukamfunga goli 1 akapata moja kwao akatutoa kwa matuta. Ndio wajue kwamba hatua hizi ni hatua ngumu.
sio zile.
Hakuna migoli 7 migoli 8. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tunakwenda Morocco, tunakwenda kuvuka. Yaani kwamba tuna kazi ngumu ya kwenda kuifanya na tuna imani tutaifanya vizuri na kila wana Simba watafurahi. Kinachotakiwa katika mechi ya leo ni kushukuru na kumshukuru Mwenyezi Mungu, pia na kuwashukuru wachezaji wetu na benchi la ufundi kwamba kuna kazi kubwa wameifanya kuhakikisha kwamba leo Simba tumepata ushindi huu wa goli 1. Haikuwa rahisi man.
Ndio, lakini pia mmemshuhudia Wydad vizuri, ni mara ya kwanza kukutana naye. Alikuwa ni mpinzani wa aina gani na mnajiandaje kwenda kumvaa nyumbani kwake mwenyewe?
Tushakutana naye katika historia nakumbuka, tushakutana naye tufunga goli 3 nyumbani nakumbuka katika historia naiona.
Yes.
Lakini niamini kwamba hiyo ya miaka hiyo sio hii ya leo, sio Simba ya jana Otosi Baleke, sio Simba ya Ali Salim, wala sio Simba ya Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka, wala sio Simba ya Enoch Enonga Baka Varane, wala sio Simba ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior, wala sio Simba ile ya Shomari Kapombe. This is a new generation, ni kizazi kingine chini ya uongozi wa bosi wetu Mohamed Dewji Mo, tajiri mkubwa sana East and Central Africa na tajiri mkubwa sana Afrika. Tarajia kuiona si target zetu ndani ya miaka hii miwili, kama sio mwaka huu basi mwakani tunaleta kombe la klabu bingwa Afrika hapa.
Wa kwanza kabisa kulileta nyumbani.
Sisi tunalileta ile kombe kuanzia wachezaji, benchi la ufundi mpaka management ya Simba ina kiu na ina mikakati ya kuleta ile kombe. Amini maneno yangu ndugu mtangazaji.
Watano walisema watalileta wao.
Watani wana kitu gani wewe? Watani watachukua ile kombe la NBC na wafanye kazi. Yaani watani, yani nguvu ya kuleta. Oh, kesho si wanacheza, wanapigwa kule na kuja kutolewa hapa. Haya mashindano yanahitaji ujanja ujanja. Sisi tuliwaambia, sisi tupo klabu bingwa tunaona shughuli yake. Nyie mmeshiriki hii shirikisho, mmekutana na wale Bamako na hii Mazembe iliyofeli. Hii Mazembe iliyofeli wamekutana nao na wale Bamako, afu wanapata kauli za kuongea. Na ndio maana sisi ilituuma sana. Kama si huruma ya mwamuzi tulikuwa tunampiga goli 5 hapa kwa Mkapa. Na washukuru alimloga Baleke ile game. Yeye anapewa pasi ya upendo na Chama anashindwa kufunga. Baleke kukosa magoli yale. Walikuwa wanakula goli 5 na tusingejibishana mpaka siku inapita. Lakini niwaambie wanakwenda Nigeria. Wapambane, wakiweza kushinda washinde. Mimi nipo nimekaa hapa.
Bigi, mazoezi yameisha? Mazoezi yameisha au leo hii mechi imeisha?
Hii ni mechi kubwa sana. Hii ni mechi kubwa sana ambayo tulikuja tukapambana na nashukuru Mwenyezi Mungu kama nilivyokuambia tumepata ushindi. Sio jambo rahisi. Ni game kubwa sana hii. Haikuwa jambo rahisi, wachezaji wetu wamepambana, tumeona kwamba hata wale Wydad wana uwezo wa kukufunga hata nyumbani kwako. Lakini Simba kwamba tayari tumekomana, tumepata ushindi wa goli 1. Umeona jana Esperance de Tunis ameshinda away katika mashindano haya ambayo sisi leo tunashiriki. Kwamba swala la kushinda nyumbani haijalishi ni ushindi wa aina gani, ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata wao wakijitahidi kama wataweza kutofunga goli 1, basi mimi na imani golini nina nyanda mzuri sana. Ali Salim anaweza kudaka hata penalti zote 5.
Ali Salim with a clean sheet hii leo mbele ya Wydad Casablanca, bingwa mtetezi. Pengine tutarajie kwenda kumwona akifanya makubwa Morocco.
Ni game yake ya tatu mfululizo anaondoka na clean sheet dhidi ya EF kule Mbarali Ubaruku Mbeya, dhidi ya Utopolo katika uwanja wa Estadio do Lupaso, leo dhidi ya Wydad Casablanca. Napenda kusema the Wonder Kid. Yeah.
Naam. Sasa kwa namna ambavyo tunavyoitazamia Simba baada ya kumaliza leo ushindi wake wa bao 1-0, bao lililofungwa na Jean Baleke, tutarajie kitu gani haswa katika mchezo wa marudiano? Simba kuifuzu hatua ya nusu fainali ama Simba wanaenda kushikilia bomba pale nchini Morocco?
Mimi ninachoamini kwamba tuna profesa wa kweli, maana Tanzania kuna profesa wa mchongo nyoa anamuita Nabi. Lakini kwambie profesa wa kweli ni Robertinho.
Kwa hiyo ni Profesa Mchongo.
Nabi ni profesa wa mchongo na kiboko yake Robertinho, na tangu aianze kuiona sura ya Robertinho ikisimama kwenye benchi hajawahi kupata ushindi. Yaani huyu ndo kama profesa Rojina sasa la uprofesa anatakiwa apewe huyu.
Si mlevi tu mmoja alompa jina la uprofesa yule Nabi, ana uprofesa gani yule? Kwa ushindi huo wa mchongo watu wanatoa bahasha wanapata ushindi. Mimi niwaambie kitu kimoja, na imani kabisa na Robertinho. Ni kocha mzuri, anajua kabisa kwamba ana kibarua kizito dhidi ya Wydad ugenini na anakwenda kwa akili zake timamu na kikosi chake kikiwa timamu. Nimuombe tu Mwenyezi Mungu awajalie umakini wachezaji wetu na afya iliyokuwa njema. Tunakwenda kufanya vizuri Morocco na imani insha Allah tunakwenda kuingia katika hatua ya nusu. Huu ni mpira, haya ni mashindano makubwa. Huu ni mpira na haya ni mashindano makubwa. Na sisi ni wakubwa. Na ndio maana tunaongea kikubwa na tumecheza leo kikubwa. Kwamba kama ingekuwa mechi dhidi ya Utopolo sisi hata kama kesho akija wanakula tano.
Azungumzi sana lakini tunaona shughuli yake pevu uwanjani inaonekana. Mzamiru Yasin Selemba, unamzungumzia?
Kiungo punda muulize. Nikiongea kama nitatengeza bifu. Wenyewe washamalizana bwana.
Tuongea bwana.
Muulize nani?
Muulize Mayele.
Story.
Akamwambia yule mtu yani kama yani sijui nikwambie vipi, yani ana kifuti kama vile bisibisi. Aliguswa tu na mguu hivi anataka kupigana. Kwa hiyo sitaki niongelee sana kwamba anaweza katengeza bifu dhidi ya Mayele na Mzamiru kwamba wenyewe washapigana simu na kuombeana msamaha, lakini tunakwambia tunapozungumzia kiungo punda hatuongei tu. Yani mzigo utafika hata kama kwa mtu anako. Yani mzigo utafika hata kama mnyama anafanyaje? Anatembea kwa mikono. Kwamba yule ni kiungo punda, yani ni kiungo ambaye huwezi kumfananisha na mchezaji yoyote katika East and Central Africa.
Miongoni mwa makocha ambao wamefanya vizuri hii leo namzungumzia Robertinho. Tumeshuhudia pacha yake ya Mzamiru Yasin pamoja na Sadio Kanouté.
Putin.
Tumeona kuna vitu fulani ambavyo amevifanya kama havijabadilika hivi.
Yeah.
Unamtoa Erasto Edward Nyoni katika mchezo uliomalizika dhidi ya Young Africans, unamuingiza Sadio Kanouté, no problem.
Putin. Yeah.
Hii Simba ambayo tunaishuhudia ni sawasawa na Simba ya kipindi cha nyuma.
Yeah.
Naizungumzia Simba ya Luis Jose Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama. Tutarajie nini katika benchi la uongozi katika msimu ujao?
Mimi na imani tarajia makubwa zaidi, maana viongozi wetu nadhani hatujakamilika kusema tupo full package. Tuko vizuri, lakini pia tuna baadhi ya mapungufu na mabosi wetu wanayaona, viongozi wanayaona. Tutarajie kuiona Simba ikiwa ya moto, tutarajie kuiona Simba ikiwa bora zaidi msimu ujao. Kwa hiyo mimi na imani kabisa kwamba kila ukizungumzia central defender tuna Enoch Inonga na Mwamba. Mimi napenda sana kumuita Mwamba Joash Ochieng Onyango. Mistake inatokea popote bwana, huu ni mpira, ni mchezo wa makosa bwana. Yaani kama Onyango akikuzuia utafurahi mara 70. Lakini katika ukizungumzia katika central defender tuna Enoch Inonga, Baka Varane, tuna Joash Ochieng Onyango. Pia katika ukizungumzia back line za pembeni tuna Zimbwe Junior, Muhammad Hussein, pia tuna Shomari Kapombe, Baba Esther. Ukija katika winga utachagua wewe unampanga nane, Chama na Sako au Chama na Kibu. Ukija hapo mbele unampanga nani? Baleke na Saido au unampanga Boko na Saido au unampanga nane na nane au Moses Phiri. Tuna Sako, tunapita Banda. Yaani ukizungumzia sisi tunaweza tukasema tuko full package, lakini mwakani tutakuwa wa moto zaidi unavyotuona leo.
Yupi amebaki sasa tukimtoa Wydad, maana ndo mtu ambaye salamu zilikuja, ni mtu ambaye mtamshindwa kumvaa. Nani amebaki sasa hivi Afrika?
Sisi tunachoangalia baada ya kumtoa Wydad atakayekuja ndio tutakavana naye. Lakini ukizungumzia kwenye ligi tulikuwa mechi kubwa dhidi ya Utopolo, nashukuru Mwenyezi Mungu tumewafunga. Pia tuna game dhidi ya Namungo, tuna game dhidi ya Ruvu, tuna game dhidi ya Coast, sijui kama sikosei, lakini na imani kwamba tutashinda game zetu zote au walotuongoza pointi 5. Mimi niwaambie huu ni mpira. Kama wataita mipango ya Arsenal, si kwetu sherehe tu.
Bwana Bigi, naomba nimalize na hili hapa.
Ndio.
Nafahamu wewe ni mtu mkubwa sana ndani ya Simba pale. Ila mimi ambazo ninazo za ndani vipi, nasikia anarudi.
Nani?
Nasikia anarudi.
Malizia tuweka bayana.
Nasikia anarudi.
Weka bayana mtaje.
Yule ambaye bwana alienda RS Berkane nasikia anataka kuja Simba.
Nani? Adebayo. Adebayo. Yaani sio Adebayo tu. Yaani mwakani sisi hatuongei Kiswahili hapa, ni Kifaransa, Kiarabu, Kiingereza, yani ndio lugha hizo tu. Yaani tarajia kuona watu kama hao wengi. Yaani unazungumzia Adebayo tu.
Mimi nimesikia tayari bwana.
Yaani utasikia mengi, natarajia kuyaona mengi.
Ameshalamba wino.
Simba ina uongozi makini, Simba ndio timu kubwa. Na ndio maana leo hakuna kizabizabi zabina yoyote wa kuweza kuizungumzia vibaya Simba ndani ya hii nchi. Washaanza wenyewe kupoteana. Wamemsikia yule ndugu yetu, kaka yetu Ashura Cheupe anasema kwamba oh, mimi napenda kucheza na Simba simaliziki maneno. Wataongea wengi tu maneno yale. Itafikia hatua mpaka yule bosi wao mwenyewe Ghalibu atakuja kuongea, mpaka yule tajiri wao sijui anaonyesha na rais atakuja kuongea maneno kama yale aliongea Ashura Cheupe. Wale wanaomlaumu leo Ashura Cheupe kwamba kwa nini kaongea vile. Kuna siku nao utajikuta unaongea tu. Utakula goli 5, afu kiangalia interview yako uliongea kama ALIKAMWE, tunakwenda kumkanda, unamkanda nani? Naongea famasi.
Na yule naye Bigi kabla hujaondoka. Na yule naye nasikia pia naye anarudi.
Nani?
Yule ambaye alienda Misri.
Huyo nani mwanetu Luis Jose Miquissone. Nakwambiaje? Yani stay tuned. Kaa mkao wa kula, kuwa na imani na viongozi wa Simba.
Yaani hapa sisi tunashusha vifaa sio vya level hizi. Watafukuza mpaka kina Mayele, mimi nakwambia ukweli.
Watafukuza?
Wataona wote hawafai wale.
Shukrani mingi.